Haleluya.
Hallelujah.
Mama yako hakujua wakati alienda kwa mganga, ile vitu aliambiwa enda uzike mahali fulani, hakujua vile zilikuwa zinasema.
Ndio. Ndio. Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini wao walijua, wamesema hii nyumba haitawahi fanikiwa, hii nyumba haitawahi inuliwa, hii nyumba haitawahi endelea.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Leo nimekuja nifute habari katika mchanga wa kwenu, utakubalika kama Isaka. Utaweka biashara na itaendelea, utaweka biashara na itapanuliwa, utaweka kazi na itainuka, utaitwa interview na utakubalika.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Kuna habari zingine wacha zile zilikuwa zimeandikwa.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na leo naenda kukuanoint, naenda kukuanoint.
Uh-huh. Amen. Yes.
Leo nitakuanoint na ile anointing utatoka naye hapo.
Yes.
Ukikanyanga mahali utapokea, ukikanyanga mahali utaendelea.
Yes.
Joshua 1 mstari wa 3.
Uh-huh.
Hebu nisomee Joshua 1 mstari wa 3. 1 mstari wa 3. Harakisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema hivi kwamba popote utakanyekesha miguu yako nitakupatia.
Ndio. Amen.
Lakini watu wengi wa Kristo hawana chochote.
Yeah. Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawana
Chochote.
Bwana sasa, ili hali wameambiwa katika maandiko, popote utakanyaga wewe utapokea, utamiliki, mchanga itakusikia.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Miguu yako ilizimwa, ndio maana wakakupeleka kwa mganga.
Ndio. Eh.
Ndio wewe ujuaki, ndio maana mganga alichukua mchanga yako wako.
Eh.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Kuzima sauti, kuzima mamlaka ya miguu yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini leo utaregesha, leo mamlaka itarejesha, leo mamlaka itarejesha. Utaanza kupokea, utatembea na mamlaka, utatembea na neema, ukikanyaga ngege, ukikanyaga nyoka hawatakuuma.
Amen. Amen. Uh-huh.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe umeumwa, umekanyaga uchawi ikakukamata kwa sababu miguu iliondolewa mamlaka.
Eh. Iko.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchanga iliambiwa kwamba ikushukie.
Eh.
Ndio maana unaona hata mzee anakuangalia na mlikuwa mnacheka, mko kwa meza, hey, kwenda wewe. Unauliza ni nini mbaya?
Eh.
Ni mchanga imeongea.
Eh.
Sema hiki mtu kigogi. Sasa mwenzako mwambie nimekataa hiyo.
Eh.
Mwambie nimekataa hiyo. Hebu nisomee hiyo kwa sababu.
Kila mahali zitakapopakanyanga nyayo za miguu yangu,
Kila mahali itakapo kanyanga nyayo za miguu yangu
ndio nimewapa ninyi,
nimewapatia nyinyi
kama nilivyomwambia Musa.
kama nilivyomwambia, lakini haifanyiki.
Musa. Eh, haleluya.
Haleluya! Kwa sababu kuna watu walitutangulia wakiwa na miguu ambayo imejaa mamlaka, wakaandika habari mbaya katika mchanga, ukiuongelesha hautukubali.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Lakini ole wao siku ya leo, maana leo game inaenda kubadilika, mchezo inabadilika. Waliokuwa wamekufunga leo ndio watafungwa, walioambia mchanga na kukataa leo, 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 maandiko inasema watakataliwa Ambia mwenzako kila laana inachomeka leo.
Inachomeka leo. Nimetangazia mchanga huu. Utakubali Jesus Winner. Utakubali kuhani. Watu wakubwa katika serikali wataingia katika hii madhabahu. Watu wakuu katika serikali wataelekeza magari yao hapa, watakuja kutafuta msaada. Natangaza leo ile kiti ambayo ulikuwa umenyang'anywa, leo, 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 leo itakurudia. Leo itarudi. Leo itarudi. Zile vitu ulinyang'anywa kupitia mchanga, leo sikiliza habari njema ya kwamba hii mchanga lazima ikutambue wewe ni kuhani, lazima ikutambue wewe ni mkuu wa anga, lazima ikubali wewe ndio unatawala. Pokea leo, leo unapokea, leo nakutangazia kama kuna kitu walikuibia kupitia mchanga, leo Mungu anaregesha, leo Mungu anaregesha. Nguvu za Jehova zinaregesha leo.
Na leo hii mchanga nitaianoint. Haleluya. Walioianoint na mapepo, nitaianoint na nguvu za Mungu. Nitaianoint na upako.
Na upako utatembea, upako utatembea. Nyinyi ambao mmefungiwa milango, hamtokaji mtu hapa.
Umeishi kuzunguka hapa, yeah. Miaka yote na hiyo masomo yote, yeah. Na hiyo urembo yote na upataji kitu yote, haki ni kurogwa.